Darubini ilielekezwa kwenye stakabadhi aliyojaza shahidi wa 12 wa mashtaka mwaka 2011 kwa kitengo cha mashahidi na waathiriwa cha mahakama ya ICC akitaka kujumuishwa kwenye orodha ya waathiriwa.
You asked, who do you believe was responsible for the events that took place? You said Henry Kosgei.
Sikumbuki kama nilisema hiyo.
And you explained why you believed it, and you said in a rally he asked the residents to pluck out the non-residents. Do you remember saying that?
Nilisema hivyo.
That you make no mention at all of Mr. William Ruto, do you?
Nilisema.
Karim Khan akisoma taarifa aliyotia saini shahidi na ambayo ilimtaja rais mstaafu Daniel Moi, lakini haikumtaja popote Ruto katika mikutano ya kisiasa.
And in this prosecution document, the victim application, you said it was Arap Moi that was repeating the words of Henry Kosgei. You did not say it was William Ruto repeating those words, didn't you?
Sio hivyo.
You know that former President Arap Moi was supporting the PNU in 2007. You came to realize that, didn't you?
Khan akisisitiza kuwa katika taarifa ya awali iliyohusu uchochezi katika mikutano ya hadhara, shahidi alisema kuwa Ruto ndiye aliyemtangulia Kosgei kuzungumza, wala si kama anavyosema sasa.
And you've changed things around when you gave your statement and decided suddenly you'll say that it was William Ruto speaking last and Mr. Kosgei that was speaking first. So you changed your story, didn't you, witness?
Sikubadilisha.
All you say, all you attribute to Mr. Ruto is he wanted us to do the job he had not already told us to do. I did not think he meant just vote. That's all you said, isn't it, in your statement?
Ni hivyo.
Nothing about weeds, trees, chasing people away. Nothing about that in relation to the Meteitei rally. Isn't that the case?
Kilichomchochea shahidi kujisajili kwenye kitengo cha waathiriwa na mashahidi?
You wanted money as a result of your evidence, didn't you?
Sio hivyo.
Were you told that if Mr. William Ruto was convicted by this court, you would stand to receive reparations? You would stand to receive money?
Sikuwa najua.
Shahidi akikanusha kuwa alisisitiza afidiwe.
You were asked if you would like to apply for reparations.
Sio hivyo.
If reparations are ordered, who does the victim want the benefit to go to? You said you wanted the benefits to go to you.
Sio hivyo. Siku nilijaza hiyo fomu nilikuwa naandikiwa na niliambiwa siwezi nikaandike ama nikasome. Sasa siwezi nikathibitishe ni hiyo ama ni la.
Khan akishikilia kuwa shahidi anapata marupurupu tayari kutoka kwa kitengo cha VWU.
You're receiving money from the ICC for your housing. Is that right?
Sio hivyo.
Have the ICC Victim and Witness Unit arranged for your housing in any way?
Hakuna msaada ambao wananisaidia.
No financial aid, no support, whether it's food, accommodation, housing, health, medical, anything at all you're not receiving from the Victim and Witness Unit of the ICC.
Hakuna msaada wote ambao wananisaidia.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.